Ukweli upi huo unaojua na umekaa kimya?
Oh my God. So anajua timu mbovu, uongozi mbovu.
Kwani si walishia kufanya maandamano jamani? Au maandamano yalikuwaje?
Sikiliza, ule uongozi haukuwekwa pale kwa maandamano. Kuna watu walipiga kura ambao ni non-educated people, wakachagua viongozi waliosoma, wakapitisha katiba ambazo hawazijui. Tafsiri yake na maana yake ndo hawa wakina Mkeyenge wenye D moja, wenye F. Wanatoa ahadi ngumu, wanadhani mimi nitasamehe. Hawa wanachama ndo sisi hatuwataki.
Hamwataki.
Yaani mimi nikipigwa kura wa kwanza aondoke Simba Mkeyenge. Na wengine wale wataja cha wenzake Kisugu, si nani nani, wale waondoke.
Mchome bwana, wewe umeshazoea kutoa ahadi ahadi hizi. Ulisema upakwe mafuta ukapakwa.
Nikapakwa
Ukasema chama Simba ikifika fainali ya shirikisho ukatwe mkono na serikali isiingilie.
kabisa.
Ahadi zako mbona hizi zimekuwa nzito za sasa hivi?
Yaani unajua iko hivi, sikiza nikwambie Betha, mpira sio ndoa kusema inafanyika kwa siri, unaweza kuwa watu wawili watatu.
Ni mchezo wa wazi.
Wawazi kabisa, kila mmoja anaona. Yaani mpira sasa na ndoa ya Haji Manara, si mtafunga watu wawili hadharani.
Hadharani.
Guys, ngoja nikupe mfano. Msimu ujao Yanga wana muhamasishaji bora nchi. Maana mheshimiwa sana maliza kifungo chake.
Haji Manara.
Yaani Haji Manara na Chama wanasajiliwa siku moja, hasa kafirula.
Hizo za ndani hizo.
Haji Manara na Chama wanatambulishwa siku hii.
Siku moja.
Afu naambie Simba anaenda kuwa bingwa. Nani Chama haondoki Simba peke yake, anaondoka na siri zetu zote, anaenda nazo. Yaani Chama kuondoka Simba sio shida, anaondoka na udhaifu wetu anaupeleka kule.
Hapo kwa Haji Manara hapo nilikuwa umeposti bwana mkubwa, ukawa umeweka picha ya Prince Dube, ukaweka picha ya Aziz Ki na picha ya Chama.
Nikawaambia jamani, hawa watu hawa ndo kikosi cha ushambuliaji cha Yanga msimu ujao.
Simu moja.
Mvuta picha, Manara anamtambulisha Chama. Clatous Chama baba, Chama, Chama, Chama. Wewe. Kwanza mimi siwezi kukosa. Hiyo ya Manara yuko anamshika kipaza, siwezi kuikosa.
Wewe siku ya mwananchi yo. Bwana we, maendeleo ndo hayana Chama.
Haya na Chama. Yaani nyie mtajinyonga kina Mkeyenge, mimi sijali.
Hebu vuta picha hiyo, mtupe ile anavyomtambulisha Dube. Mtupe kidogo. Dube anatambulishwaje?
Dube najua atamtambulisha kilugha. Kwa hiyo mimi kile kilugha chake kisikiza.
Lugha kipi?
Oya Manara ni hot talent ambayo imepoa.
Dube anaongea Kiswahili.
Ile ni hot, ikiirudisha jikoni ikitoka. Oya hiyo siku ya mwananchi sijui niipe mfano gani. By the way, zile ni goli zetu hizi.
Mbili.
Yaani Manara akirudi hewani Simba shakufa goli mbili siku ya dabi.
Siku ya dabi.
Yule jamaa ana balaa. Mimi nawaambia tu kitu kimoja. Jamani, msimu ujao tutakuwa wadhaifu kuliko msimu huu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema Mchome?
Cha kwanza naangalia vilabu vilivyojipanga. Ile Singida Black Star au Singida Big Star wako na Patrick Aussems. Ni kocha aliyepita Simba. Ina maana mbinu zote za Simba za ushindi anazijua. Na hichi kitu ni kigumu sana kuruhusu hao makocha na wachezaji kubaki kwenye ligi yetu. Mambo yote chupli chupli wanayajua. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wakiondoka waondoke nchini, makocha wakienda waende wasirudi.
Hapo kwenye kumfunga viatu mchezaji, unatamani nani aanze kufunga kiatu?
Chama, Chama, Chama.
Chama.
Na Manara akimtambulisha Chama, wana Simba wote tunakufa.
Wengine wanasema aanze Aziz Ki.
Mimi aanze Chama.
Kwa nini Chama?
Yani unajua ana punch fulani hivi Manara ambayo hakuna host yoyote nchi hii anayo. Ile punch. Anamtambulisha mwamba wa Lusaka. Yeye ndo alimtambulisha for the first. Kila mmoja akamjua Chama kabla hata hajaanza mchezo.
Kwani wewe umesikia Chama anaenda kweli Yanga Mchome?
So nimesikia Chama baada unaambiwa baada ya kuambiwa hoteli za shirikisho zina mbu, alilia sana. Alilia. Hoteli za shirikisho zina nani zina kunguni, alilia. Akasema hili tusi ndo nitakuwa natukaniwa mimi Chama. Yaani mimi klasi yangu niitwe mchezaji wa shirikisho. Yaani mimi na Lameck Lawi tuwe sawa. Haya mimi Chama nabaki hapa. Nampa assist Jobe. Serious. Akasema Chama sibaki.
Wewe.
Unaambiwa hadi bosi kaingilia kati. Kaambia nitakupa mishahara ya wachezaji wote. Kaambia naomba heshima. Unayo? Hata heshima.
Mbona Yanga walienda shirikisho na wakafika klabu bingwa?
Yaani iko hivi, sikiza nikwambie.
Huoni kama ni njia ya kujipanga upya?
Yanga alikuwa shirikisho aliangukia bahati mbaya.
Bahati mbaya. Ila kwa Simba ni makusudi.
Kwa sababu Yanga sikuwa mshindi wa pili akaenda klabu bingwa akaangukia shirikisho, na sisi tumeangukia kule. Sisi tumeenda moja kwa moja. Unajua kuna kitu watu washindwa kuelewa. Yanga ilikuwa ni fomu ya klabu bingwa ikafeli.
Ikaangukia wapi?
Shirikisho.
Ikaondoka na ile power ya klabu bingwa ikaipeleka shirikisho, ndio maana kafika finali. Umeelewa? Simba ni fomu ya wapi? Ya shirikisho. Kwa hiyo ni kwa hiyo mimi niweze kusema kwamba Simba msimu ujao mateso yako pale pale, na ukizingatia mpaka sasa hivi bado tunatafutana.
Unasema ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Licha ya kuonekana na tetesi nyingi za Chama kwenda Yanga, lakini wao bado mpaka sasa hatujasikia tetesi za kumsajili mchezaji. Huoni kama ni mabomu yanapangwa?
Tetesi zilikuwepo na tukamtambulisha. Betha, unasahau haraka wewe. Sema tumesajili uchezaji umebuma.
Nani sasa amesajili?
Lameck Lawi. Unajua nyota njema
Lameck Lawi, lakini silikuwa sio official ile.
official kwenye peji ya Simba official, ile posti hajaiposti msemaji wala shabiki.
Na semaji la Coast likaja kuthibitisha kwamba hakuna hicho kitu.
Hakuna hicho kitu. Ina maana mambo yale yale ya msimu ule ule yanaendelea. Kinachofuata Simba, alo, tujiandae kisaikolojia. Mimi niliwaambia kitu kimoja mashabiki, tajiri hajarudi. Akina Mkeyenge, mimi leo mfano wangu ni Mkeyenge. Akina Mkeyenge wanashangilia tajiri karudi. Nimefika tu hapa Manara TV ananipokea, boss karudi. Nikamwambia boss yuko Dubai. Yaani zile zote interview anafanya zile uteuzi kwa zake Dubai. Na tena yale majina anatumiwa sengine kwenye message. Hana time.
Kwa anayasoma tu.
Yale ameyasoma. Kwa tafsiri yake nini? Viongozi ni wale wale, usajili utakuwa wale wale, ina maana chupli chupli ni zile zile. Na ndio maana mimi nikasema hapana. Hata huko shirikisho tukienda tutaenda kuambulia tu aibu. Kwa sababu mpaka this time leo tarehe 20 ngapi?
25.
25 hamna mchezaji aliyetambulishwa, na tarehe 1 timu inaenda kambi. Ina maana tunaanza zetu pre-season. Ina maana unaenda pre-season hauna mchezaji. Mchezaji alitambulishwa Mzamiru Yassin, serious. Yaani wale ndio wachezaji wa kutambulishwa mwisho wa usajili ndio wanaanzia mwanzo. Ina maana pale tunaendelea kufarijiana.
Wanaweka silaha zao kimya kimya.
Mzamiru Yassin ni silaha toka lini?
Ikifika wakati wataanza kushusha mabomu yao.
Sisi tunachohitaji sio mabomu, tunachohitaji sio hicho. Tunachohitaji sisi Simba ifanye vizuri, Simba ende pre-season ikiwa na full mkoba. Unaenda pre-season kufanya nini? Wachezaji na maana wajiunge na pre-season juu kwa juu. Ndio wale mchezaji anaenda wiki moja kabla ya kambi kuvunjwa. Timu haina chemistry. Tunaanza tuwape muda wa kuungana. This time hayo mambo hatuhitaji. Wanaenda pre-season, zimebaki siku 5. Wamtambulishe kocha, benchi la ufundi na wachezaji. Nimekaa hapa.
Mchome, kwa maneno yako ni kama vile umeikatia tamaa Simba kuwa bingwa msimu ujao.
Yaani cha kwanza nimekatia tamaa uongozi, mambo wanayofanya ni ya kitoto na inaonekana wanafanya yale mambo kwa maslahi yao binafsi. Kwa sababu mtu mwenye attitude na timu hawezi kuamua maamuzi. Huwezi kuvunja kikosi haujasajili. Uliona timu gani duniani inafanya hivyo? Yaani unaanzaje kuwapa thank you watu afu ndio ukasajili? Una uhakika unawasajili wana quality sana wale ulioacha. Watu wanaanzaga kusajili kwanza wachezaji. Wanawaangalia. Je, huyu na huyu vipi? Haya, umemwacha Kennedy Juma kwa dili swap la Lameck Lawi limebuma. Tayari mission imefeli. Hapo Simba imefeli mission. Umemwacha Kennedy Juma kwamba Lameck Lawi anakuja kukava nafasi yake. Dili limebuma. Coast wamevimba. Coast washatuona sisi size yao tunaendana. Ina maana kwa nini Coast wamevimba? Kwa sababu wanajua Simba tuna uhitaji wa beki na wanatupasua. Hela za kusajili wachezaji wengine inabidi tupiganie sasa Lameck Lawi aje azibe gap. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kumsajili Lameck Lawi akakaa uhakika, ndo tukampa thank you nani? Kennedy Juma.
Na nimeona Inonga bwana akapewa thank you pia.
So kapewa thank you, Inonga kaondoka.
Kaondoka mwenyewe.
Inonga kaondoka, Inonga kasusa.
Kasusa.
Kasema mimi wakwambia mimi nimeuza mechi. Mimi duka.
Anaambiwa na huju mtimu.
Anahujumu timu, mimi Inonga Virani. Mpiga mikasi usije.
Mpige mishale.
Usije huku, sikutaki wewe. Sikutaki. Inonga kavunja mkataba. Inonga alikuwa hataki kuchezea Simba kitambo. Angafuatilia Inonga kwenye game za mwisho. Anaguswa bega, anaumia mguu. Alikuwa hataki, tunamnganganiza. Yaani na akasema msiponiacha navunja mkataba. Kwa Simba akaona ya nini? Ya nini kung'ang'ania nishachoka kwe hatari hiyo. Yaani Simba sasa hivi tunang'ang'ania wachezaji, usiondoke, naondoka. Inatia huruma, inatia huruma.
Mbona inakufurahisha sana baada ya kuumia Mchome?
Na enjoy. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua uongozi, Umegundua mashabiki wa Simba wanapenda faraja kuliko ukweli. Yaani wanapenda kufarijiwa. Na ndio maana wakamwandaa msemaji wanatufix. Betha, hata kama labda wewe una sijui una D ngapi. Kuna mchezaji mwenye mbio za ana mbio za treni ya umeme.
Na D mbili. Mchezaji SGR hiyo.
Ana mbio za treni ya umeme. Yupo duniani. So Simba Afrika duniani yupo. Anakimbizana na treni ya umeme hivi. Lakini msemaji anakuambia wanamleta Simba na Mkeyenge anashangilia.
We.
Mimi leo mfano wangu ni Mkeyenge, hadi utanikoma. Mkeyenge anashangilia, anakuja mchezaji mwenye mbio za SGR. Serious? Hata kama una D moja uelewi hapo unafungwa kamba. Kwa unakuja kugundua mashabiki wa Simba wanahitaji faraja kuliko ukweli.
Kuliko ukweli.
Kiukweli niwaambie, mchezaji kama huyo hayupo duniani na mnafungwa kamba na msemaji. Kwa kama msemaji kazi yake ni kututia kamba miguu na vichwa atuning'iniza pale juu.
Bwana, nimemsikia Kisugu bwana anasema Chama kama kule tenda Yanga kwao wanambless kwa sababu ukiangalia Yanga kuna wachezaji wengi wametoka Simba. Kwa hiyo hiyo inatosha kujidhihirisha kwamba Simba wana kikosi bora na wachezaji bora kweli kweli.
Yaani iko hivi, nisikilize, nakupa mfano.
Ukianzia kwa Jonas Mkude.
Bayern Munich alikuwa anasajili sana Dortmund. Sio kama Dortmund ana kikosi bora kuliko Bayern Munich. Yaani kumchukua mchezaji Simba bora kumleta Yanga, ina maana Yanga anaongeza kitu. Kule alikotoka amepunguza kitu. Chama ni brain ya Simba. Sasa ogopa kwenye mwanadamu unamtoa ubongo bab, anabaki nini hapo empty. Kwa Yanga wanachofanya wanaidhoofisha Simba kisaikolojia. Cha kwanza wana create misunderstanding between fans and the leadership. Hapo nimekuacha, ngoja nikutafsirie.
Hawajaniacha.
Kocha kwanza wamegundua kwanza Simba inabidi afungwe nje ya uwanja. Na ili tufanikishe hili swala inabidi tutengeneze migogoro baina ya uongozi na mashabiki na wanachama.
Kwa tafsiri yake wanapigisha shoti.
Ile shoti wanatoa kwanza mchezaji kipenzi, wananyofoa nywa. Nyie mnabaki mnalia mnahangaika, Chama aenda kupiga miasisti klabu bingwa. Sasa wewe vuta picha. Maxi anarudi namba 8, anaiweza ule mtoto. Namba 9 Dube, 10 yule yule mwenye yake. Magician Food Fute Aziz Ki. Winga Pacome, Chama winga anacheza. Mungu wangu. Nyuma Alidia Ucho. Hiyo Simba ukikutana na hiyo timu hiyo, msilete timu uwanjani.
Kwenye kikosi cha Yanga ni kama unakifurahia Mchome.
Uwekezaji bora wamefanya. Yaani sisi tunafurahi.
Uonyeshi kuumia kabisa.
Umie nini? Tuna tajiri mjanja mjanja. Watu wa mpira wanaweka hela. Sikiliza nikwambie, mimi miongoni mwa vitu nilivyoenda kuwa naenda kwenye mechi ya Yanga, nilikuwa naenda kujifunza. Yanga washatoka kwenye mpira wa siasa, wamekuja mpira wa uwanjani. Wewe ushawahi kusikia Ally Kamwe anasema mchezaji akija bwawa la Mtera linajaa maji? Uliwahi kusikia? Simba tumemuondoa msimu uliopita Moses Phiri na Baleki.
Baleke
Tukamleta Fred Michael na Jobe.
na Jobe
Unaona hiyo swap deal ilivyokuwa failure. Haya, this time kaondoka top scorer Saido Ntibazonkiza na Chama amesusa, imana hii ni swap deal.
Naidonga kawakimbia.
Inonga katukimbia, Inonga katukimbia, so tumemwacha.
Amewakimbia.
Ametukimbia, alikuwa anaonesha sitaki kucheza, mnamlazimisha. Katukimbia. Chama kasusa. Chemalone ashasema uongozi una mgogoro, na yeye akasepa.
Wewe
Sasa amesema hivi nyamu Betha amesema uongozi una migogoro, uongozi wenyewe haelewani.
bwana, kwani iko serious ile?
Yaani ili timu ije kuwa bora lazima iwe na good management. Engineer anafunga goli, rais nakupa mfano, rais Dickson Job anamkumbatia rais, mahaba kiasi gani? Wanaishi in friendship, wale ni wamoja. Lakini zinapokuja kwenye rules za timu kuna mkataba pale. Yaani unaambiwa pale Salama, pale nani, pale Avic Town kuna kwenye mkataba una sign hadi muda wa kulala. Unalijua hilo?
Umeenda kwenye mechi nyingi za Yanga umejifunza. Labda ungekuwa kiongozi, ungefanya maamuzi gani na timu ambavyo hivyo sasa hivi?
Yaani cha kwanza ile kambi ambayo iko hapa ni wapi wewe?
Bunju.
Sio Bunju. Kambi yenu iko wapi Mkenge? Ajui.
Wewe kambi yako hujui ilipo lakini Mchome.
Mimi najua sasa hatuna kambi.
Hapo hapo tu.
Cha kwanza kwa kulinda maslahi ya wachezaji, kwa kulinda afya ya wachezaji, ningewachukua wote nikaweka kama humu ndani palivyo. Tulieni humu. We chumba chako hicho, chumba chako kile, chumba chako kile. Afu hapa niweka walinzi watano kutoka mataifa tofauti tofauti ambao walinzi hawajui lugha zenu.
Wawalinde wale. Yaani ule mtu ukimwambia hakuelewi. Unamwambia nataka kwenda out hakuelewi. Mnatoka kwa sababu wale ni binadamu.
Huyo ni wewe sasa huyo.
Mimi sasa nishaweka kambi, naambia jamani kutoka hapa kwa mwezi mara moja. Mnaenda msalimia familia, yani hiyo siku laleni mshinde huko. Mkirudi kambini mnakula kwa ratiba, hamna kunywa bia. Maana wachezaji wa Simba wanazurura sana mtaani, wanakutana na watu wako nduki. Hamna kunywa bia. Mlinde afya zenu kwa sababu nyie mmebeba nembo yenye watu zaidi ya milioni 10 nyuma. Mmebeba furaha ya Mkeyenge. Mkeyenge inafikia hatua anashindwa hadi kula. Wanahatarisha ndoa ya Mkeyenge. Kwa nini wanamfanyia hivyo wakati kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua wachezaji wakaweka kambi na wakalinda afya zao? Onana amekuwa ni mchezaji wa sabu, lakini tunaambiwa alikotoka ni top nani MVP.
MVP.
Mchezaji anayecheza dakika 15 20 anapataje MVP? Ina maana APR waliweza kulinda afya ya nani huyu ya Onana kuliko Simba. Onana pale Simba mpe dakika 40 uone vituko. Dakika 20 pumzi imekata. Pumzi imeenda wapi? Amemalizia geto. Sasa nini? Mimi nawapa vitu kodi za msingi wananipuzia. Pumzi kaimalizia. Angekuwa ana pumzi ndogo, MVP ameupataje?
Ameupataje?
Onana mchezaji wa sabu serious. Mchezaji wa dakika 45 anakuwaje MVP? Anakula bata vibaya mno.
Mazingira yamemshinda.
Mazingira anamfanya na relax. Onana mchukue ule pale. Mfungia Victown. Mwezi mmoja anacheza dakika 180 bila kuchoka. Onana yule.
Lakini umemwona Hakimi na engineer huko?
Bwana we. Kuna mtu ananipenyezea kwamba siku ya mwananchi ni Yanga na PSG. Za ndani hizo.
PSG ya Ufaransa.
Kabisa. Siku ya mwananchi injinia anaishusha PSG.
Acha utani bwana.
Hamna kiongozi wa Simba aliyefanikisha kupiga picha hata na mchezaji wa Ufaransa.
Tutegemee kukuona ukienda kupiga picha na Hakimi.
Akija mimi nilivyokuwa kipenzi,
Kwani si kwa Arusha unaenda tu?
mimi siwezi kwenda kule.
Kwa nini mchome?
Siwezi kwenda.
Nguvu yako ndogo.
Pumzi. Labda niongee na wananchi, unajua. Ila mimi sikufichi Betha. Msimu ujao Yanga amejipanga. Na Yanga anaitaka fainali ya klabu bingwa. Na sisi Simba kama tunaitaka tuige mifumo, tusing'ang'anie mabadiliko. Mo Simba ni ya kwako. Wewe ndio mlipa mishahara, wewe ndio mtoa posho za wachezaji, wewe ndio unafanya kila kitu. Unataka kingine kipi tajiri? Tumekubali bana, Mo chukua Simba. Na wewe unatoka unasema Simba ni ya kwangu, hatukupingi. Mangungu hajakupinga, Tayageni hajakupinga. Unataka nini? Weka hela. Hivi Mo utajiri wake akisema labda Ashraf Hakimi abaki Simba, abaki. Inawezekana.
Mchome.
Akiamua kusema Mo baili.
Hakimi
Mo amue kumwachisha yule.
amtoe PSG mpaka Tanzania.
Hivyo unajua utajiri wa Mo, chukua Ronaldo, Messi, Neymar, changanya wa mkamati.
Sasa hapa kiwanjani itakuwaje kwenye mishahara?
Ndio maana nimekwambia hivyo, Mo tatizo baili. Anaenda yaani Simba sisi level za kusajili wachezaji cost inabidi tutoke huko.
Kwa Yanga wanaweza.
Tunaitaka finali. Tumechoka.
Si mtafika shirikisho lakini fainali?
Shirikisho ipi? Hii ambao ASEC Mimosas wako huko.
Na si mtafika lakini?
Ambako Wydad yuko huko. Betha, Simba ipi?
Simba hii.
Nakuuliza swali, nitajie wachezaji watano waliobaki Simba unawajua?
Wapo bwana wachezaji.
Watano wataje.
Hata Ayubu yupo lakini kweli kipa.
Mimi kinachonikera Simba, kwa nini mchezaji tunambembeleza kubaki? Kwa nini Simba ya sasa hivi imekuwa inabembeleza wachezaji kubaki? Are you sure? Mchezaji asaini hadi tajiri aingilie kati akuombe bana, nini wewe bana? Sajili hapa nitakulipa mimi mishahara. Ya nini? Wewe kama mchezaji unabaki, wewe kazi yako unaikubali timu. Kaa saini, fanya kazi.
Kwa haya yanayoendelea Mchome, mechi ya ufunguzi ni mwezi wa 8. Unaitazamaje hiyo mechi?
Wewe angalia sasa, ina maana tunaingia mwezi wa 7, unabaki mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu.
Kuna maandalizi ya Simba Day.
Mwananchi, siku ya Mwananchi.
Yanga wenyewe washajiandaa, tuache.
Wamejiandaa.
Washatoka huko.
Tuizungumze.
Yanga hadi wana mechi kesho, siku leo.
Tarehe 29.
Wana mechi, ina maana bado ni maandalizi yanaendelea. Sio wachezaji wetu wanakula bata huko. Umeelewa? Huo mwezi mmoja tufanye usajili wa kocha. Kocha aje na mifumo yake aingize kwenye timu. Huo usajili, huo mwezi mmoja tusajili wachezaji waingie kwenye mfumo wa kocha. Huo mwezi mmoja wazoeane kwanza, wazoee mazingira.
Wazoeane, wazoe mazingira.
Huo mwezi mmoja. Lakini mazingira wanaenda kuyazoea ni mazingira ya Misri, sio ya Bongo. Kwa hiyo mwezi mmoja wachezaji wazoee mazingira aina mbili, ya Misri Na ya Bongo. Huo mwezi mmoja. Huo mwezi mmoja tuje tupambane na Yanga ambaye ananyofoa asowahitaji, anabakiza anaowahitaji. Ni ngumu. Mpira ushatoka huko wa Tanzania.
Kwa huioni kabisa Simba ikifanya vizuri kwenye mechi hiyo.
Sio Tanzania, sio mechi hiyo sioni kwenye future kabisa, tushapoteana.
Future kabisa.
Yaani kujipanga tunahitaji misimu mitatu, na tena watusikilize tunachozungumza. Wakiendelea na imani walizonazo, wakaamini vichwa vyao peke yao, wanapoteana.
Endapo wakafanikiwa kufika fainali, Mchome.
Ahadi yangu nishakupa pesa.
Zungumze tena watu kama wamesahau.
Jamani, Simba ya chupli chupli, Simba ya Asante Mo.
Angalia kamera. Mzumu uonekane vizuri.
Yaani Simba atusajili wachezaji hadi tuwapigie magoti. Ikifika fainali mkono una partition tatu. Mtachagua mkate partition ipi?
Bwana we.
Mkatie hapa, hapa au hapa. Mimi ahadi yangu ni ile ile.
Na serikali?
Isiingilie.